Jua uko nami, uko nami, najua.
Baada ya pigano hili la Vurugu 2 ambalo liliandaliwa na Obinna, kuna mambo mengi ambayo watu wanayozungumzia, hasa kuhusiana na Arrow Bwoy pamoja na mkewe Nadia Mukami. Kumbuka mwezi mmoja uliopita, kulikuwa na sintofahamu, kulikuwa na mambo ambayo labda Wakenya wengi hatuelewi, ni kama wameachana chana hivi. Hapo yaani namzungumzia Arrow Bwoy pamoja na Nadia Mukami ambaye ni bibi yake, kumwacha. Kumekuwa na mazungumzo kama hayo, lakini kupitia hili pigano ambalo Arrow Bwoy kidogo aliibuka mshindwi, kama kuna neno kama hilo la Kiswahili. Of course kulikuwa na mshindani, walikuwa wanashindana wawili, lakini kidogo Arrow Bwoy akapigwa pale. Sasa wengi labda kumbuka, kabla ya hii Nadia Mukami alikuwa amepost na kusema kwamba sio yeye sio prophet, lakini anaona mtu akipigwa, na of course akili zetu kama Wakenya huwa zinashika mita haraka haraka. Wengi walifafanua hili kama Nadia Mukami ni kama hivi alikuwa anamaanisha kwamba Arrow Bwoy ndiye atakayepigwa, lakini baada ya kupigwa wengi sasa walitaka kuona Nadia atasema nini, lakini Nadia pale kwa mtandaoni alienda akaandika na kumsifia Arrow Bwoy na kusema kwamba labda hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza na alijaribu yake yote, so akawa anamtia moyo akamwambia kwamba akiendelea kufanya mazoezi labda next time huenda akawa mpiganaji mkubwa. Lakini sasa wengi wa Wakenya hili liliwafanya wakabaki vinywa wazi, manake walijaribu kuconnect na ile story ya kuachana kwa Arrow Bwoy pamoja na Nadia. Sasa walikuwa na expect labda Nadia Mukami atakuwa anashabikia yule Shakib na pia atakuwa anamsifia yule mwingine na sio Arrow Bwoy, lakini pale tumeona akiendelea kumsifia mume wake ama ex wake, ama hatujui ni nini ambacho kinachoendelea kati ya hawa wawili, lakini kama kawaida Kenado Media tutakuwa tukifuatilia habari za hawa wawili na bila shaka tutakuwa tukikujuza. Cha muhimu ni wewe kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.